Ambao Bwana amenena, akawa anaenda anaachilia miujiza, ishara na miujiza, lakini hakuna kitu kimeweza kutendeka. Farao hajacomply. Asubuhi tumefundishwa maombi yanaitwa pray until something happens. Unajifundisha kuomba, unasema nitaomba mpaka muujiza ufanyike. Nitaomba, nitaita Bwana mpaka anibariki. Unaapa kwa kifua chako ya kwamba kabla 2025 haijaisha, kile nimetamania kwa Bwana, yale maombi nimeomba lazima yatajibiwa. Na kikafika ni kipindi ambacho masaa ya Waisraeli kutoka amefika. Farao akawa anakataa. Topic yangu kwa kizungu ninasema no negotiation. No negotiation. Hakutakuwa na bargain. Shetani mara nyingine huwa analete bargain. Bwana amesema, maandiko imesema kwa mapigo ya Yesu tumeponywa. Shetani anakuja kubargain. Maandiko inasema Bwana atabariki kazi ya mikono yako, utabarikiwa mjini na mashambani, lakini naye shetani analete bargain. Maandiko inasema there is no negotiation. Na kuombea mchana wa leo ukapate roho kama iliyokuwa na Musa. Musa ametumwa na Bwana, ameambiwa ya kwamba nenda ukawakomboe wamama, wazee, watoto, mali yao yote, nenda ukawatoe kwa Farao. Hawatatoka mikono mitupu, watatoka na dhahabu na fedha, maana kuna ibada mtanifanyia. Ukiwa hauna pesa hautafanyia Bwana ibada. Ukienda bila mbuzi na kondoo, masaa ya kuteketeza sadaka, hautatoa hiyo sadaka, Bwana hatakusikia. Akamwambia Musa, utakapofika kwa Farao hakikisha hakuna negotiation, hakutakuwa na kubangaiza na kubange na kuongea na bargain there. Maandiko inasema Yesu akiwa kwa msalaba more than 2000 years ago alisema it is finished. Na mimi nimekuja mchana wa leo, natangaza kwa anga za giza, natangaza kuzimu na wachawi wao ya kwamba it is finished. Musa akaenda kwa Farao na Farao akaanza kuongea mambo mengine ambayo haiko katika dini ambayo imewekwa pale. Maandiko inasema Mathayo 11:12, tokea siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa mbingu unatekwa na wale wenye nguvu. Naongea na mzee, naongea na mama na kijana. Hiyo shallow shallow uko nayo, kuna anga hautapenya. Hiyo ushallow shallow, hiyo maombi yako shallow shallow, hiyo maombi yako ya upole upole, kuna anga ambazo zinataka violence, my brother. Kuna mapepo ambayo
Muuliza ni nani ambao wataenda, nani ambao watakombolewa? Farao alipeana condition. Watu wengi tumetoka kwa Farao. Farao aliendelea akasema, watu waende, pesa ibakie, watu waende, ng'ombe na mbuzi ibakie,
watu waende wakafanye ibada lakini wasiwe na kazi. Watu waende wazee peke yao, wamama wasiokoke, watoto waende, wazazi wasiokoke. Na kuombea siku ya leo, mama yangu, baba yangu uliye mahali hapa, hautalia kwa sababu ya watoto wako, hautalia kwa sababu watoto wanakula muguka. Bwana ametumana leo, anasema wewe na watoto wako lazima mutoke Misri, lazima mutoke Misri. Hautalia kwa sababu ya mtoto wako amepigwa risasi. Mutakaa na wao kanisani, mutaenda kwa ibada na wao.
Ndugu mmoja alikuwa ananishuhudia jana, niambia kuna kanisa ametembelea, akapata ile kanisa iko na vijana tupu. Ile kanisa haina hata wazazi wao, vijana wako lakini wazazi wao hawapo pale. Kuna mambo katika ulimwengu ya kiroho lazima ujifundishe kuangalia. Mungu anamwambia Musa, nenda ukaokoe wana wa Israeli. Farao analete masharti, Anakupatia condition, anakuambia wewe nitakupea sura mzuri lakini hautaolewa, nitakupatia pesa lakini hautapata mke. Hata kuna misemo watu wanasemanga ati msichana mzuri huwa hapati bwana mzuri, ati kijana akiwa na pesa hawezi pata mke mzuri. That is a lie from the pit of darkness. Hallelujah.
Unaweza ukawa mzuri na ukawa mtu mzuri, unaweza ukasoma na ukapata kazi. Farao anaweza akakuachilia kama hautatumia common sense. Farao atakuachilia umalize form 4, atakuachilia umalize university, atakupatia utakatifu ukae mtu mzuri. Kijana usaidie watu, lakini hautaoa. Ukioa utaoa mang'aa, pressure itakuua. Lakini nimekuja nikuambie leo, we have not come to bargain. We are coming with only one message. We are coming out of Egypt. Leo tunatoka kwa Farao. Sitaoa mwanamke mang'aa, sitaolewa na John Cena wrestler. Dada, utaolewa na mtu wa mangumi kila saa. Utatoka kwa Farao, utaolewa na mtu wa madhabahu ambaye anakuambia mfanye ibada.
Unajua ngumi zingine ziko kwa manyumba. Dada alitoka kwa Farao na hakubagei. Alioa Undertaker, akaoa John Cena. Sasa roho ya vita bado iko ndani. Dada, usidanganywe ati pastor huyo ndugu ameniambia akinioa ataokoka. Ndugu, utalima ngumi hujawahi lima. Sasa unajua yule kijana ni handsome boy, hela anazo, lakini kuna mikataba tumewekeana ya kwamba akinioa tu
nitakuja kuokoka. Mwambie okoka mwanzo,
ndio nijue uko serious. Dada, wacha ile kitu ati kijana anakutaka unamwambia if you are serious buy me an iPhone. That is a lie. iPhone kitu gani? Na ikiingia kwa maji. If you are serious nilipie rent mwezi mzima, na hiyo ingine utalipiwa na nani? Dada, tulia pale. Mungu anamwambia Musa, utakapoingia kwa Farao, toka na kila kitu.
Dada, kwa Farao, toka na mzee wako, toka na mtu wa Mungu, toka na mtu ambaye mtasukumana muombe, toka na mtu ambaye atakusukuma kwenda mbele.
Lazima uuni katika ulimwengu wa kiroho iishe. Ati ndugu unasilimu kwa sababu ya msichana mrembo. Dada, unasilimu kwa sababu ya handsome boy. The world we are living is very wicked. Mungu anamwambia Musa kwa Farao, no bargain.
Hakutakuwa na bargain. Farao atakupatia condition. Wamama wazee na watoto na vijana, kwa saa ya kutoka kwa Farao hakuna mtu atasalia. Na kuombea ibada ya leo, umesoma na una kazi, serikali ya UDA haina shida, Kenya haina shida, maandamano haitakusaidia. Kitakachotusaidia wapendwa ni kumwambia Farao no negotiation.
Wewe umeokoka na ukatoka kwa Farao. Pastor akikuhubiria habari kupata pesa unasema pastor ni wa prosperity gospel. My brother, kama hujavaa vile nimevaa leo, hata uambie mtu, umwambie mtu utaita moto aishuke, anakuangalia. Anakuangalia. Unajua kuna vile unaweza ukatokea kwa madhabahu hata kabla hujahubiri watu wakasema the man of God is here, the prophet. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo akili wa Kristo mumewekwa ndani, ati pastor akikwambia utabarikiwa unasema ni makosa. That is not a problem. Ukifungiwa nyumba, ukikosa chakula, itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi nikakwambia wale watu mnaita Waswahili, wale mnaita Waislamu, mapepo, devil worshiper. Niambia kama umeona Mswahili ameingia kwa duka na chupa kama hii, anasema nitumie unga ya 12 bob. Ni Wakristo sasa tunatoka ibada. Mkristo tukimaliza ibada anatoka pale na fire, haleluya. Leo pastor alikuwa moto, anaruka anashuka. Aingia kwa duka, nipimie mchele ya robo. Na mama Fatuma umemwacha pale ameweka nyimbo
Asma 10 kg, nitaagiza 20 kg.
Wachana hao wahubiri wanazunguka huku wakiwadanganya danganya. Hatunajua Lazaro alikuwa maskini na akapenya. Yesu hakuja kwa matajiri. My brother, utalaani watu mpaka ukufe. Utalaani watu mpaka ukufe. Ukiona pastor anaanza kuvaa vizuri unasema yeye ameingia Illuminati. My brother, you are going to die. Sasa hivi rais amesema piga risasi ya mguu. Wewe nenda maandamano unapigwa risasi ya mguu. Sisi hautatuona, tutafaa,
tutakula, tutakunywa, tutanona. Kwa sababu gani? Msaada wangu hautoki serikalini, hautoki kwa Mwamerika. My help comes
from the Lord. Hata rais nani akalie hiyo kiti bado utapata pesa. Pesa zinatokana katika network za kiroho. Urogi sio ya physical, urogi ni spiritual. Nenda ile mitaa, wale wadada warembo wanajiita malaya, wanajiuza kule. Hiyo lugha ni mbaya. Wale wadada wamevaa huku ndogo kidogo. Nenda kama utaona mtu mwenye sura mbaya, hautapata. Atupate msichana ako kama mangi pale. Warembo. Dada ameoga. Na baada ya kumaliza kuoga akaongeza na tembe za kufanyika mzuri. Ndio wako pale wanajiuza. Lakini wewe dada uko ndani ya kanisa, ati unasema beautiness does not matter. My brother, my sister, utaka hapo ukisema utaenda hii kanisa uombewe, uende hii uombewe, dada kaa vizuri. Hata kama siongelei mambo ya umezeda uko mzungu, but kaa vizuri. Nakwambia Musa akamwambia Farao, waambie Musa akamwambia Farao, mwambie Farao no negotiation. Hautakaa kwa Farao. Baraka zako chochote ulibakisha kwa Farao, toka nacho. Wale wasichana warembo wako kule duniani wanafanya ukahaba kwa sababu gani? Kwa sababu shetani ameruhusu akapata sura mzuri, lakini hawatapata Bwana. Kuna msichana sasa hivi ukiingiza kwa nyumba, fanya shopping, mjengee, weka friji, mwekee TV na wifi, mwekee nini, bado ni kisirani. Kwa sababu gani? Sura sio ndoa, ndoa inatoka ndani, karakta ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona watu wamesoma, mtoto wa fulani amesoma, hako na masomo, lakini kazi hatawaipata. Kwa sababu gani? Musa anamwambia Farao, Farao anaambia Musa, ni nani ambao watatoka Misri? Unaongea habari za deliverance, lakini akina nani hawa watatoka kwa Farao? Nani watatoka Misri? Musa anamwambia no bargain, no condition. Uko na magonjwa inakaanga ndani yako. Shetani amekwambia uko na ulcers, uko na sukari. I cannot be a pastor. Mimi siwezi kukuentertain. Ati nikwambia utakuwa unakula maharagwe au utakula sukuma because your ulcers. No, that is demonic. That is a counsel. Ahithophel. Kuna jamaa anaitwa Ahithophel. Akikupatia maushauri, utapata ile maushauri ni mzuri, lakini maushauri ya giza. Leo hii Yesu amenituma nikwambie ya kwamba hakutakuwa na bargain. There is no bargain. Hakuna kuongea na Farao. Kile unastahili kutoka nacho kwa Farao lazima utoke nacho. Hata kama wewe ni mgonjwa, kwa Farao utatoka ukiwa na mzima, utatoka na afya yako, utatoka na kazi yako, utatoka na baraka zako. Watu wa kanisa wale wahubiri waliotuhubiria injili ya kwanza, kuna mafundisho hawakutufundisha. Hii nyumba tumerent ni ya mtu, si yetu. Ile kibanda. Kuna watu saa hii ukienda mashule utasikia fire, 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 fire. Shule ndani. Lakini hautapata msikiti iko ndani ya class 7A. Utapata. Saa hii watu wanaenda tu, mtu mzima anaongea peke yake. Anahesabu vitu. Unaweza kuona ana bluetooth kwa masikio, lakini hana. Mimi sasa nikiona mtu anaongea peke yake huwa anakimbia anaangalia masikio. Nikiona hakuna bluetooth nasema wazimu hii. Sasa utaona mtu anahesabu vitu peke yake. Ukimuuliza anakuambia hii serikali bana, serikali haina shida na wewe. Haina shida. Ruto ameenda Ulaya akachukua pesa yake, ni yake si yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Daudi anasema msaada wangu
hautoki kwa mwanadamu, msaada wangu unatoka kwa Mungu. Kuna anga, my brother, huwezi ukaingia vile ulipo. Anapatia masharti kila mwisho wa mwezi ni pressure,
lakini maandiko yanasema Mungu akamwambia Musa, mwambie Farao, hata ukwato, hata pesa, hata ng'ombe hatutaacha kwa Farao.
Farao bila pesa. Umetoka kwa Farao uko kanisani hauna kitu. Mimi hautanidanganya tukae hapa bila pesa, lazima tukae tukuwe na pesa. Mtu anaitwa Muislamu akiingia naye fast na ile kiti ya kuruka. Na mimi naingia naye pale ndani tunatafuta huko juu. Kufa, kwa sababu gani? Kwa sababu uweke nyumba yako foundation ya maombi. Maandiko yanasema nyumba itakayojengwa katika mwamba haitatingizika. Lakini ndugu dada, ukimaliza harusi Jumamosi, mara moja tunakutafuta unapotea. Umeingia ndege Zanzibar, unaenda unaingia katika guest house ambayo mzee ya mtu amechukua malaya wamelala pale, na hiyo kitanda yako ya kwanza ni guest house. Niambie, hii nyumba yako itasimama ama itasimama? Wewe utakuja hapa tukisema ruka, wewe unaruka ruka, lakini kuna roho zinakulinda. There are demons. Sisemi kwenda honeymoon ni mbaya. Wewe sema my dress my juice. Wewe kaa na juice yako, lakini kuna anga hautapenya. Kuna anga hautapenya, my brother. Utakuja hapa utuambie pastor, unajua wasichana wa siku hizi ni mang'aa. Sio mang'aa. Hadi mwili mtu akikujia kwamba ameoa hata hapa kanisani, bibi ameleta mapembe. Swali la kwanza, wakati tulikufungisha wewe uliendaenda wapi? Ndio aanze kuuma kichwa. Unajua mtu akiulizwa swali ngumu anawanyanga hivi. Unajua basi niliona nimechoka sana, nikaamua wacha niende kama Nairobi, nikatafute mahali. Ah, ulipumzika. Guest house ama kwa nguo yako? Guest house. Nikamwambia stop there. Shida imetoka hapo. Hakuna ndoa. Yesu asifiwe sana. Ndugu, umeokoka, jifundishe kuweka maisha yako katika foundation, katika ile foundation of prayer. Utakuwa unasema hawa watu wanaoana nani? Hii ndoa ya fulani imekaa vipi? Si kwamba hakuna shetani. Maandiko yanasema shetani ni kama simba, ananguruma mchana na usiku, atafute mtu aweze kumaliza. Shetani si ati amekaa mahali ati hakuna kazi, ananguruma mchana na usiku. Ndoa sasa hizi za vijana asiendelee, maana wameambiwa siku ya pre-wedding weka 100,000 kando. Hiyo msichana mlipeleke Zanzibar, upeleke Katari, mwende mkae. Hata sio kwa ibada Katari. Ati ndugu ameoa, ati anaenda honeymoon, hata kanisa hatakuwa anaenda. Pastor, kwa mwezi mzima, this month I was very tired. I will not be coming to the altar. Hey. Simu ya kwanza kunipigia, taniambia unajua pastor, something is wrong somewhere. Kwa sababu gani? Kwa sababu msingi wako wewe uliuweka wapi? Msingi wako wa kwanza, foundation yako iko wapi? Lazima uweke maisha yako katika foundation. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine kama sisi, kwa nini kila saa? Mimi nimeingia hapa kesha, nimekuja hapa kanisani from Wednesday. Wednesday nimelala hapa, Thursday nikalala hapa, Friday tukakesha mpaka asubuhi. Hata hiyo Friday nzima sikufunga hii macho mpaka asubuhi. Maana wale wapendwa walikuwa hapa walienda asubuhi kama saa 12 sikuwa zaelekea. The whole of Friday mchana sikufunga macho. Friday the night I did not sleep. Na jana nimekesha hapa. Mimi hata sijaenda nyumbani, sijui nyumbani kuna nani, hata sijui kuna nini kinaendelea mpaka sasa hivi niko hapa. Na wewe unaenda tukitangaza maombi hutaki kukuja. Na ukiwa unapita pita kwa mitaa ukisikia kuna mapepo imeinuka, unataka tutokee atukemee mapepo. Toka, toka, toka. Ndugu yangu, utalimwa na mashetani. You have to have, lazima ukuwe na madhabahu, ujenge madhabahu mahali. Kuna roho huwa zinakataa. Mimi wakati nimezaliwa na nikashuka, wewe ndio wewe niuliza, kwa nini mtoto akiwa ndani ya tumbo ya mamake huwa hapigi nduru ali? Mtoto akiwa na mama akiwa mjamzito mtoto hawezi lia. Lakini the moment mtoto anashuka chini kitu ya kwanza ni kelele. Kama hajalia lazima atafanya kitu apige kelele. Kwa sababu gani? Anafanya hivi ulimwengu mmemleta. Hii ulimwengu aina gani hii? Maandiko Ufunuo inasema ole wao wanaokaa chini ya dunia, maana mshtaki wetu ametupwa dunia. Hii dunia imetawaliwa na shetani. Wewe kaa tu soft soft, kaa kule nyumbani. Ukitoka hii madhabahu unaenda ingine. Ukifanya omba, weka maisha yako katika foundation. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 19 verse 15, kuna vijana wanaitwa Waskefa, walikuwa ni watoto wa kikuhani. Baba yao alikuwa pastor. Walitoka na mafuta ya baba yao, wakakutana na mwenda wazimu, wakamshika, wakamwambia kwa jina la Yesu yule Paulo anatumia, toka.
Mapepo ikamwangalia ikawauliza, Paulo tunamjua,
Na Yesu tunamwelewa vizuri. Nyinyi ni akina nani? Hawa watoto kwa sababu walitoka kanisa nzuri, walizaliwa na pasta, mama yao alikuwa mchungaji, walitaka kutumia ile neema ya mama yao. Ndugu yangu, mapepo iliwachapa kwa sababu gani? Kuna anga hautapanda na neema ya baba yako. Kuna anga hautafikishwa na neema ya mzazi wako, mchungaji wako. Ni wewe mwenyewe upigane upate kufika hizo anga. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Judges chapter 5 verse 7, Waamuzi 5:7 inasema wakati wa mama anaitwa Debora, miaka hiyo wa mama wakaisha, lakini mama anaitwa Debora akasema, I Debora, mimi Debora nikainuka kukomboa Israeli. Wakati watu wote wamerudi nyuma, huyu mama anasema I Debora alisimama akainuka kukomboa Israeli.
Amen.
Kuna mahali maombi ya ushirika haitakufikisha. Itabidi wewe umeokoka upate kujipigania ili upate kupenya katika hizo anga. Kuna watu ambao tunasoma kwa Biblia wanaitangwa generals. Kuna watu katika ulimwengu wa kiroho, shetani saa hii tukiwa hapa, shetani anaelewa tuko hapa. Ukiingia tu mahali, ukiingia maeneo kama kule kwangu Bamburi, mapepo inaelewa umeingia katika ile area. Kwa sababu gani? Kuna kitu tunaita identity in the spirit world. Mapepo inakutambua, unajulikana mpaka katika ulimwengu wa kiroho. Na utajulikana namna gani? Kupitia intimacy, kupitia maombezi, ndio utajulikana kwa ulimwengu wa kiroho. Soma kitabu katika Biblia yako, kitabu cha Jude. Maandiko yanasema, na wakati Musa amekufa ni maiti, shetani anang'ang'ania maiti ya Musa, akaifanyie postmortem, angalie ndani yake, what kind of power, what kind of glory, ni kitu cha aina gani huyu mtu alitumia, ni kitu cha aina gani mtu huyu akaongea na Mungu kama vile nilipokuwa naongea. Watu kama hao kwenda kwa Farao. Farao anauliza ni nani wataenda. Farao anapeana condition. Lakini siku ya leo hiyo shalo shalo uko nayo, kuna anga hautapenya, hautaingia. Utauza vitu Mombasa umalize na uende bara. Mashetani ya kumbara yamekungojea bado. Lazima ukae gangari, lazima ukae ngumu. Hata wanasiasa wanasemanga umundu kumundu, umundu kumundu. Sasa siasa inafika watasema lazima nikalie hiyo kiti. Na wewe lazima katika ulimwengu wa kiroho lazima ukalie hiyo kiti. Lazima utawale. Somebody want to dethrone you. Kuna powers ambazo zinataka kukutoa katika ile kiti uliko. Usisubae pale. Ukisoma katika Genesis chapter 47 verse 7, Genesis 47 verse 7 inasemaje? Inasema wakati wana wa Israeli walifika Misri, Farao alimwambia Joseph, Yusufu, hawa ndugu yako ndio wameingia. Kuna sehemu inaitwa Gosheni, iko mikononi mwako. Gosheni kwa Biblia inamaanisha mahali unaweza ukakula vizuri, ukavaa vizuri, ukafanya vile unataka, lakini Gosheni iko Misri. Gosheni bado iko Egypt, haiko Kanaani. Gosheni watu hawajaelewa. Gosheni uko Misri, lakini unakula vizuri, you don't pray. Kitu cha kwanza leo nataka ujifundishe, shetani anaweza akakupatia breakthrough kama setup. Anaweza akakuachilia upate pesa kama setup. Uanze kujiuliza, nitaomba nini sasa? Sasa nitaombea nini? Pesa niko nazo, kazi niko nayo. Anakupa wewe bado jua ya kwamba you are in Gosheni. Ana Gosheni bado iko Misri, au you are not free. Nimeona shetani mara mingi anataka kusetu watu. Mungu anamwambia Abrahamu, kupitia kwako kwa Abrahamu utapata mtoto na atakuwa wa mataifa, ulimwengu mzima utabarikiwa. Shetani akaangalia akasema, uko na Sara, kitu ya kwanza tutafunga hiyo tumbo na uko na mfanyikazi. Shetani akaanza kugraft mahesabu, akasema tufanye nini? Tunataka tufanye Abrahamu akubali the prophecy ya kwamba kupitia kwako dunia itabarikiwa.
Akaingia yule mama Sara, akamwambia kando yako kuna msichana mrembo, wewe lala naye tupate mtoto. Maana maandiko yanasema kupitia huyu mtoto, kupitia kwako Abrahamu, dunia itabarikiwa.
Shetani kabla Isaka hajatokea, Ishmaeli
atakuja mbele yake. Shetani huwa anafanyia mtu trap, anakufanyia setup. Unaweza ukapata breakthrough ya mwaka mzima, unaenda hata wendi kecha, ukuji fellowship, hauombi, hautoi, na pesa zinaingia tu,
simu zinapigwa tu, neema imeshuka. Kumbali ya kwamba bado uko Gosheni. Gosheni bado ni Misri. There is no freedom in Misri, my brother. Bado uko Gosheni. Chunga sana wakati mambo yanakuwa mazuri na you have not prayed, bado uko Misri.
Hizo baraka shetani atazigeuza siku moja. Utataka kuokoka na utakuwa na nafasi ya kuomba wakati kila kitu imekuacha. Ndio nasikianga watu wanasemanga, nilikuwa na pesa, nilikuwa na mke na watoto wameniacha wameenda. Pasa nilikuwa na pesa mingi, pasa nilikuwa na biashara kubwa imeisha. Kwa sababu gani? Gosheni bado iko Misri. Wakati unakula vizuri, umeendelea vizuri, uko na pesa, kesha uwezi ukakuja, Wednesday uwezi ukahudhuria,
maombi yakitangazwa uwezi ukakuja. Jua ya kwamba uko na baraka lakini bado uko Gosheni. Hapo hapo Gosheni iko Misri. Baadaye kutachomoka Farao ambaye ajui Mungu, atakutesa. Hiyo breakthrough itapinduliwa,
itageuka, itakuwa kilio. Itageuzwa inakuwa kilio. Watu wanageuziwa breakthrough inakuwa kilio.
Chunga sana
wakati mambo imenyooka na uendi kanisani, mambo imenyooka na wewe si muombezi. Chunga sana mambo. Sasa hivi kuna watu tunajiuliza, kuna mtu umemjua ameokoka. Sasa hapa kuna pastors. Pastors ni msherati. Pastor ako na kanisa kubwa, lakini dada wa kanisa apite tu anaingiwa na wasiwasi. Pastor mla kondoo, lakini akishika microphone neema inashuka. Shetani anaweza akakuachilia upate neema, upate neema ya uponyaji, neema ya prophecy, lakini kitu kimoja atahakikisha bado uko Gosheni. You are in Gosheni.
Gosheni, no freedom in Gosheni.
Hakuna uhuru, hakuna freedom, hakuna uhuru Gosheni, my brother. Siku moja that freedom, hiyo freedom itageuka siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yatakugeuka. Watu wangapi mambo yamewageukia kwa sababu wamekubaliana na comfort ya Gosheni. Wamekaa pale Gosheni, maana ako na pesa, ako na familia, amebarikiwa. Kanisa ya kazi gani? Nakwambia kitu kimoja, jamaa mmoja alikuwa, maandiko nasema, mfumbavu tajiri, alifuna akapata mali mzuri na akasema wacha nilale vizuri, roho yangu tulia. Mungu anasema angalia vile mfumbavu anasema. My brother, wakati mali inaongezeka, ongezea kiwango cha kutumikia Bwana.
Wakati biashara imekuwa kubwa, wakati ulikuwa unalia uoe uolewe, wakati mateso alikuwa na kuandama, unapopata breakthrough, hiyo breakthrough isikutulize Gosheni. Bado Gosheni iko Misri. Amuka, tafuta Bwana, amuka, omba kulingana vile ulikuwa unaomba.
Ili shetani asigeuze ushuhuda wako. Shetani anafanyanga watu wengi setup. Inakuwa ni setup trap, anakuwekea trap. Na kufanyia kitu ambacho hautaamini. Maisha yako utaishi maisha ya kulia. Maandiko yanasema baadaye pakainuka Farao ambaye hakujua Mungu. Wana wa Israeli waliingia Gosheni, wako kwa Farao. Mtu ako na double room, fridge, kila kitu pale. Ako kwa Farao, ako Gosheni. Gosheni iko kwa Farao, my brother. Kesha uombi, haufungi, hautafuti Bwana, unaendelea vizuri. Kumbuka bado uko kwa Farao. Na mambo ni mazuri, but you are in Egypt, my brother. Siku moja hizo baraka kukainuka Farao ambaye hakujua Mungu. Ile neema ikafika mwisho. Baraka zikageuzwa zikawa. Haujawahi ona watu ambao wamekaa madouble room, saa hii hata single room hawezi akalipa.
Mtu aliyekuwa na pesa, aliyekuwa tajiri, saa hii aliyekuwa anasaidia,
saa hii anasaidiwa. Kwa Kwa sababu gani? Alipopata mali alijiona amefika, alikuwa Gosheni.
Gosheni iko Misri, Gosheni haijatoka Misri bado. My brother, my sister, chochote unasherekea leo, sherekea ukiwa kando ya Gosheni ya Egypt. Hata kama utaishi maisha mazuri, bado kufunga kutafuta Bwana isikuzuie.
Mimi nimeitwa tu kuinua generals, kuinua watu. Naomba kabla sijakufa niende futi 6. As a man of God. Kuna siku kanisa ambalo litakuwa lina pastor. President wa hii Kenya tunakaa atakuwa usher wa kanisa. I tell you the truth. Ama mtu wa keyboard president. Kwa sababu gani? In the presence of God there is no authority. Hakuna mtu mkubwa. Rais aingie ndani ya kanisa, aambie security wakae kando ili aweze kufagia kanisa. Aache security pale nje, aanze kuosha kanisa. Kwa sababu gani?
Hiyo kiti amechukua, amepewa na Bwana na kinaweza kikaondolewa.
Ndugu, tu pesa kidogo unaanza kutembea mitaani na nguo ndefu,
unasema a prophet in the city, a prophet in Mombasa, apostle in the city. Bado uko Gosheni.
Gosheni is in Egypt, my brother. Tumeona watu wengi wameinuka, watu wengi walikuwa wazuri. Mtu anahamia nyumba kubwa, mtu ako na pesa, anakula kile anataka. Ukimuingiza kwa hoteli, unamuuliza ndugu, utakula nini? Anababaika, anakuambia kile kiko tayari nitakula. Na kuna siku alikula kile anataka. Wapendwa, nimekuja niwaambie, baraka unaweza ukabarikiwa,
lakini uko Gosheni. Gosheni bado iko Misri. Kabla kilio kupata, toka comfort zone, toka hapo Gosheni, toka Gosheni. Wapendwa, toka Gosheni. Farao akaamuka, hakujua Musa, hakujua Mungu, akatolea wana wa Israeli macho, uhuru
ukageuka ukakuwa utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi kuna ushuhuda alitupatia akatwambia, bosi wako si alikuja kutafuta nini? Yeah. Daudi alianza kazi kuajiriwa, anaambiwa fungua hapa, nenda hapa. Baadaye bosi wake anakuja anamwambia, tafadhali usinisaidie na kazi. Kwa sababu gani? Unaweza ukafanikiwa, lakini mafanikio yako bado you are in Gosheni.
Na Gosheni bado
iko Egypt, my brother. Iko Egypt, haijatoka. Kuna siku Farao atainuka. Hajui Mungu, hajui nani. Atakutolea macho. Hiyo siku ndio utafilisika. But it's my prayer today. Hata kama Mungu atatupatia vitu vya aina gani, bado tutamwabudu Bwana. Hata kama utakuja kanisani na nyumba ya milioni ngapi na ulikuwa unaosha kanisa, utabaki pale nje na uoshe kanisa.
Dada ako wapi ndugu ambaye atakuja na BMW abaki pale nje? Tutatoa watu wanasiasa, MP wa Nyali hawache gari nje na walinzi, aingie kanisani aoshe kanisa, aingie kanisani apanguse vumbi.
That is why hata wao wanasiasa hawezi wamefanikiwa, hawezi endelea. Kama unataka kusustain blessings of God, unataka zikae sana ndani yako, wakati umebarikiwa, omba sana, tafuta Mungu sana. Usisubae, usijaribu kukaa chini kwa sababu ati unakula kile unataka. My brother, it is only the presence of God. Upate watu ambao Bwana amewabariki na pesa, CEO, watu wako na makampuni makubwa, wakitoka kazini ni ma CEO, manager, lakini akiingia kanisani ni usher, ni security.
Akiingia kanisani ukubwa unamtoka. Nataka nikuambie, hautafilisika. Hata mtu akuroge hauwezi ukarogwa. Katika Numbers, Hesabu 23 mstari wa 23, hakuna uchawi kwa Yakobo wala uganga kwa Israeli. Wapendwa, there are territories. Kuna anga lazima jina lako litambulike. Hata wakati Yakobo amekufa, shetani wachawi wanataka kulaani kizazi chake, lakini
Yakobo mahali kuna kitu aliandikisha ya kwamba hata siku ngani Yakobo na nyumba yake hawarogeki. Your identity in the spirit. Yakobo amekufa, Balaamu na Balaki Wanaitana waroge Israeli, lakini katika ulimwengu wa kiroho Jacob na uzao wake they are unrogable. Hata kama amekufa. My brother, my sister, today we are coming out of Exodus, out of Egypt. Lazima tutoke kwa Farao. We are not going to come out empty handed. Saa zingine unaweza kuona mtu anatoa ushuhuda anaongea. Sio madharau, sio kiburi. Kuna watu wengine zile pesa tuko nazo,
Kile kiwango Bwana ametufikisha, it is by power, it is not by shallow shallow.
Jaribu kudanganya my brother. Saa zingine it is not pride. It is what the Lord has done to us. It is what the Lord has done to us. Ni vile Bwana ametufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali Bwana amekutoa. Watu wanaweza kusema ni sifa, ni kiburi uko nacho, lakini my brother, it is not pride. It is where the Lord has taken you. Ni mahali Bwana amekutoa. Unaweza sikia mtu anashuhudia. Mimi wakati naoa na harusi, nikioa na harusi, kuna watu nilienda kuambia hiyo taarifa. Ndugu yangu, siku moja si ukweli mgeni wa heshima. Ananiangalia kutoka chini mpaka juu. Haya na wazimu wa siku hizi. Ananiuliza, sisi matajiri tumeshindwa, je wewe? Ndugu yangu, natoka hapo nimevunjika moyo, natoka hapo naingia kanisani, naomba, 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 namwambia Bwana, hapo ndipo
Njia, hapo ni njia. It is by fire, it is by fire. Hata kama sina pesa, sitaoa na makomba mwiko. Makomba mwiko hamutakuwa my maize. Makomba mwiko hamutakuwa mabishop wangu. I must take it by fire.
Wewe unataka harusi yako ikuwe na makomba mwiko, ati ndio mnasaidiana kusaini. My brother, mimi hata sikuwa na simu ya kuuza. Hata kabambe sikuwa nayo. Sikuwa na kazi, sikuwa na mbuzi, sikuwa na nini. Lakini kitu kimoja nilijiambia, sitaoa na makomba mwiko. Never. Sio mimi. Ati niende kwa msichana nimwambie unajua nini?
Leo tunachomoka leo. Leo tunaondoka. Kusanya, weka kwa gunia tuende. No, nilimwambia shetani, nitatoka peupe, nitachomoka peupe, sitatoka na magunia, nitatoka na sanduku. Huyo msichana ataondoka na sanduku, kila mtu akitazama.
Hiyo wewe sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Hiyo ni roho nataka ikakuingie. Musa anamwambia Farao, anamwambia Musa, ni akina nani hawa ambao watatoka? Nani ambao wataenda? Nani ambao watatoka kwa Farao?
Siku ya leo na kuombea roho ya ujasiri ya Musa ikaingie ndani yako. Hatutatoka kwa Farao bila pesa, hautatoka mikono mitupu. Kijana, dada, uko katika nyumba hii, usiende kwa njia ya giza, usiende kwa njia ya makomba mwiko. There is a God in heaven, there is a God in heaven. Maandiko ya Efeso inasema, He shall supply my needs according to the riches in glory.
Dhahabu na fedha ni za Mungu.
Matendo ya Mitume 12, maandiko yanasema wakati Petro ako gerezani alishindwa vile atatoka. Wapendwa wakawa wanaomba, wakaomba, wakaomba, malaika akaenda kumtoa. Alipotaka kutoka kisiri, akamwambia ya kwamba watu wa kiroho hawatokangi kisiri. Wakongo wakibarikiwa hawabarikiwi kisiri, wanabarikiwa mchana, kila mtu akiona.
Wapendwa, gerezani hatutokangi kisiri, tunatoka peupe, kila mtu akiangalia. Hiyo ndio inaitwa a testimony, ndio inaitwa ushuhuda. Petro alitaka kutoka kisiri, lakini malaika akamwambia no. Petro maandiko nasema alikuwa na mshipi. Ukiingia jela huwa anatoa mshipi na viatu. Petro ametoa mshipi na viatu ameweka. Malaika anamuuliza akamwambia twende. Petro akaangalia akasema, this is an opportunity. Sitatoka hivi hivi. Wacha nitoke niende. Sitajali mumwe, sitaangalia za mshipi na viatu. Viatu nitanunua.
Lakini malaika akamwambia, hapa hatufanyiki siri. Bwana akikutendea lazima watu watashuhudia, watakudharau, lakini Salimia kwa heshima. Waliokudharau lazima watapiga saluti. Angalia habari za Mordekai, alikuwa gatekeeper, mtu anayefungulia mkubwa. Siku yake iliyofika alitembezwa barabarani za Mombasa, alikula hiyo hoteli alitaka, alilala ile kitanda aliingia, alienda ile kinyozi angetaka. Kwa sababu ya gani? Hatuondokangi kisiri, tunaondoka kila mtu akiona, tunatokanga kila mtu akiona, ili kuwe ni ushuhuda.
My brother, is not a secret. Unajua Freemason ama Illuminati inaitangwa secret cult. Kwa nini wanaita secret cult? Ni utajiri wa kisiri. Lakini katika kingdom of darkness there is no secret breakthrough. It is public breakthrough. Watu waliokuona, watu waliosema hautatoboa, waliokudharau watasaluti kwako, watakupigia saluti. Kwa sababu gani? The Lord has done it. Siku ya leo nataka tukafanye maombezi ya kwamba kwa Farao hakuna kitu tunaenda kuacha, hakuna kitu tuacha kwa Farao. Afya yako wewe ni mgonjwa, pesa zako hauna pesa, hati watu wanakubariki, wanakudanganya hati hata kama hauna pesa. Maandiko inasema usiende kwa nyumba ya Bwana mkono mtupu. Unajua kuna wahubiri watakuendelea kukuweka kwa maskini. Mtu anaombea sadaka anaambiwa usiseme Bwana na wale hawana, lazima ukuwe na sadaka. Kwa nini una sadaka? Kwa nini una sadaka? Si Biblia inasemaje? Usiende kwa nyumba ya Bwana mikono mitupu. Sasa kwa nini ukija na sadaka? Sadaka sio pesa. Pastors wenu waliwadanganya ati mpaka mzee ukuje na pesa. Sadaka sio pesa. Uko na viatu, uko na vitu viko kwa nyumba, hauna cash. Beba, mwambie pastor,
Hii kiatu ni pesa mingi. Bwana, sina pesa, sina sadaka. Masaa ya sadaka,
sacrifice. Sababu Daudi, simu yako si unaipenda sana. Wakati ilipotea si ulipiga ripoti kwa OCS, mkatafuta mlipata, mkupata, si ndio? Sasa unakuja kwa ibada hauna pesa. Si utoe hiyo simu tu, toa simu. Si ni sadaka? Nani alikudanganya sadaka ni shilingi 10? Sadaka ni kitu ukitoa kitaumiza hiyo roho yako. Siku ile utatoa sadaka ukicheka cheka, unakula kula, inaitwa nini ile watu wa jamaa kwa mkao wanakula?
PK.
Ngomba. Ati ni masaa ya sadaka, uko kwa ngomba tu. Hiyo ndio wewe umeona mwenda wazimu ukampatia 10 bob akanunue fake. Sadaka ni ile kitu ukitoa moyo wako unaumia, roho yako inaumia. Sadaka si, wapendwa, sadaka sio pesa. Sadaka maandiko inasema usiingie kwa nyumba ya Bwana mikono mitupu. Beba hata leso mama. Beba hata chochote kile uko nacho, uko na vitu vingi una pesa. Beba, weka kwa madhabahu. Umewaileta TV tukakataa kuuza. Nani alileta viatu tukakataa, tukasema hatuchukui viatu. Lakini unaingia kwa nyumba uko na mururu ya viatu namna hii, lakini unaingia,
haleluya. Bwana anabariki moyo wa mtu, sio vile mnaniona. Unaweza ukanihukumu, lakini leo sina cash, lakini shauri yako.
Sadaka sio. Maandiko yanasema Suleimani alitoa ng'ombe 1000, hakutoa pesa. Hii akili lazima itutoke. Ati sadaka mpaka ikuwe ni pesa? No. Sadaka ni kitu umetoa kwa Bwana. Chukua ile TV yako unapenda, ilete kwa madhabahu, hata kama hauna ingine. Weka, mwambie Bwana nataka kuwatch news ya saa 1.
Na hiyo TV nimeitoa saa 1, I want to check news.
Maana nimesikia Kenya imeuzwa. Na itauzwa nikiwa sina habari. Bwana atakusaidia. Hiyo kitu umekatalia nacho, umekatalia nacho, wewe utashinda tu hapo. Kuna siku moja tulihitaji, Daudi alikuja hapa kanisani akatoa meza yake moja. Ilikuwa meza ya bao na meza. Alitutolea ushuhuda akasema alitoa meza. Baadaye si ulinunua ya kioo ama hii ni stage managed. Alileta meza akabaki hana meza. Baadaye Mungu akamtoa kwa meza ya mbao akaingia kwa meza ya chuma ya kioo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hapo mahali umekaa masaa ya sana tu unatoka nyumbani huna hata siku ya kulipa nyumba. Shamba kuna watu wanasumbua. Kama ule dada yako ya leo tumsengenye. Alikuwa anasema hata anakuangalia hivi, anaangalia chini.
Na ako na kipocha hawezi akakupatia. Na ako na wewe usimwambie. Na ako na viatu vingi hawezi akatoa. Masaa ya kulipa kanisa,
Usiangalie chini, toa viatu, mwambie chama nichukua.
Akikataa mkuje mniambie niko hapa. Na sisi tutamwambia nani? Mungu. Vijana anasumbua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa Farao utatoka mikono mitupu, utatoka na baraka zako. Hautaombaomba ukule, hautanyenyekea kwa maadui zako na kuombea siku ya leo, hautahitaji msaada kwa maadui zako. Bwana atakubariki. Simama twende mbele za maombi.